Ukitupa jicho kwenye soko hili huenda ukadhani ni soko la kawaida, lakini mtazamaji, hili ni soko la Karatina katika kaunti ya Nyeri. Ni soko kubwa zaidi katika kanda ya Afrika ya Mashariki na Kati na soko la pili kubwa zaidi barani Afrika.
Actually, it is the second largest market in Africa. The first one is in Lagos, Nigeria.
Na basi ni jambo linaloibua soni kubwa kuwa wachuuzi hapa Karatina ambao wanafanya kazi katika mazingira duni na ya kufedhehesha. Kilimo ndio uti wa mgongo kwa wakazi wa eneo hili la kati na kwa soko kubwa zaidi ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Ni fedheha kwa soko hili kuwa katika hali hii, haswa katika msimu huu wa mvua. Chimbuko la tatizo hili hata hivyo ni pale wachuuzi na wafanyabiashara walipohamishwa kutoka walimokuwa wakifanyia kazi miaka miwili iliyopita ili kutoa nafasi ya ujenzi wa soko jipya la kisasa. Soko lililotarajiwa kukamilika mwaka huu mwezi wa Julai, lakini ole wao, hamna dalili ya hayo kutendeka. Naye mbunge wa eneo hilo Ephraim Maina aliyezuru soko hilo hapo jana anajiondoa lawamani.
Somebody should be surcharged for the same and the disciplinary action should be taken. The contract is clear and the contract should be followed.
Barabara zenyewe za Karatina ziko katika hali ya kusikitisha. Wakati huu wa mvua hazipitiki, lakini baraza la mji pia linarusha cheche za lawama kwa wengine.
The work of filling potholes was given to the Urban Road Authority, that is KURA. They are the ones that are doing that job. So we are asking, why are they waiting until the rain falls that they are saying now they are going to come and do any repair? The money for this year, 2011 and 2012, is still there. What are they waiting for?
Wachuuzi katika soko hili wanahangaika kila uchao.
Wakati wa matope, mvua ikinyesha hatuoni customer.
Tunachukua vitu yetu hapa jioni, tukaenda soko ingine inaitwa Mjiga. Tukaona chakula ya kukula jioni, kwa sababu hapa tuko na shida sana ya hii maji.
Ujenzi wa soko hili utakapokamilika unatarajiwa kutoa nafasi za biashara kwa zaidi ya wachuuzi 2000 watakaofanya biashara zao katika soko hili. Soko la Karatina ndio soko kubwa zaidi katika Afrika Mashariki na Kati, na hatma ya wachuuzi katika soko hii inasikitisha sana, na wanasema kwamba hakuna anayewashughulikia na basi wanataka wadau kuwajibika. Carol Derry, KTN leo katika soko la Karatina, kaunti ya Nyeri.